Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Lingine nililoulizwa ni kwamba kwa juhudi zinazoendelea ni vizuri pengine nikauma watu sikio kwamba nitagombea wapi, lakini kwa kuwa nyie ni watu wa nyumbani, mtakuwa kati ya watu wa kwanza kabisa kujua nitagombea wapi. Ila ambalo ni la uhakika ni kwamba nitagombea. Kwa hiyo inapunguza maswali ya zamani, maana zamani ilikuwa sina hakika, je, nitagombea ama sitagombea? Sasa kugombea nitagombea, ila wapi? Bado kidogo kwa sababu nafasi inayoweza kugombewa ni ya ubunge, na ubunge ni uwakilishi wa wananchi. Sasa kwa kuwa ni uwakilishi wa wananchi, lazima uangalie katika hiyo sehemu wanahitaji mwakilishi mwingine au hapana, ama wako sawa na huyo aliyepo. Kwa hiyo lazima upime, kwa sababu ni nafasi ambayo wananchi ndio wanakutuma kwenda kuwawakilisha. Kwa hiyo sio swala jepesi tu la kusema wewe unajichagulia nitaenda wapi. Ni swala pia la kuangalia wapi watu wanahitaji mwakilishi, na sio tu wanahitaji mwakilishi, lakini wanahitaji wewe ndio ukawawakilishe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo litachukua muda kidogo kujua kwamba ni wapi nitakwenda. Lakini pia mimi kwa kuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, chama chetu kina utaratibu wake wa namna ya kuwapata wagombea. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo ni la msingi sana kulizingatia, na kwa hivyo lazima utaratibu huo ufuatwe.
We are studying serious. We pray to God every day. We depend on God all the time. We love our school.
Jina langu ni Grace Joseph from Patrick Mission High School. Nimefaulu vizuri, namshukuru Mungu, kidato cha nne nimepata division 1 ya point 8 na nimevutiwa sana na shule ya Patrick Mission kwa matokeo yake mazuri sana, na pia wana walimu waliobobea na wa kimataifa. Wanafundisha vizuri, wana mazingira mazuri na kila kitu kwa ujumla ni kizuri kuhusu Patrick Mission. Na hivyo basi nasisitiza wazazi waliopo Tanzania nzima pamoja na wanafunzi wote, tunawakaribisha Patrick Mission High School kwa maana ni shule pekee inayotoa elimu bora na ni shule pekee inayoongoza kitaifa katika masomo mbalimbali.